Heshima.
Langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima. Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zuni wana spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo, heshima ya Bongo Fleva, ya Bongo Fleva. Heshima. Heshima.
Langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zuni wana spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo, heshima ya Bongo Fleva, ya Bongo Fleva.
Heshima ya Bongo Fleva.
On 1 and 2, it's a professional DJ. DJ, Dare.
Dani wa mifano Aegis Record Com.
Siku nzuri inavyokwenda, we mwenyewe utaipenda. Siku nzuri inavyokwenda, we mwenyewe utaipenda. Siku nzuri inavyokwenda, we mwenyewe utaipenda. Siku nzuri inavyokwenda, we mwenyewe utaipenda.
Unapoamka mwili hauna uchovu, una furaha tele moyoni, hauna off. Simu ipo full charge, full dollar, gari full gauge, ikiwezekana upo full blaze. Umeingia rodini, shwari hakuna foleni, unasonga kishujaa kuelekea ofisini. Sasa kijana sijaruhusu wewe umeshaondoka, na peace traffic anashika tumbo kwa kucheka. Unaingia ofisini baada ya salamu, watu wote na furaha, ni kazi tuna michapo. Wadeni wako na kupigia, unataka kukulipa, wakurugenzi wanakuuliza kama unataka kuwakopa. Basi ni fresh moyoni mpaka kwenye cash, yani majibu yote leo yapo, hakuna deshi.
East Africa Radio.
Siku nzuri utaipenda. Demu mkali unamtamani na kuteksi kuwa anakupenda, anakualika dina, malipo ni juu yake. Upaki gari lako, atakuja na benzi lake. Siku nzuri siharibu kwa kufanya majaribu, kunywa pombe kiasi au waini ya zabibu. Ukifanikiwa game huna budi uvae zana, atakuzingua siku hiyo, huna haja kumtukana. Beni, siku nzuri ndio ipo hivyo, always na kuweka mbali na matatizo. Aha.
Siku nzuri inavyokwenda, we mwenyewe utaipenda. Siku nzuri inavyokwenda, we mwenyewe utaipenda. Nzuri inavyokwenda, we mwenyewe utaipenda. Nzuri inavyokwenda,
Baby, sema basi nisikie. Toa sauti bwana, usinibanie. Napenda tukiwa club nacheza kama vile mapenzi yako yote nacheka mpaka mina.
Wanakuita sugu, wanakuita sugu, wanakuita sugu, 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 sugu.
Nani?
Wanakuita sugu, wanakuita sugu, wanakuita sugu, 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 sugu.
Nani?
Wanakuita sugu, wanakuita sugu, wanakuita sugu, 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 sugu.
Nani? Nani?
Jina langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisupa. Jina langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisupa. Jina langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar. Jina langu linaongeza idadi ya maadui, wengine na wajua, wengine si watambui. Jina langu Jina langu
Hukunipenda ulipenda pesa, ungenipenda usingejali shida. Hukunipenda ulipenda pesa, ungenipenda usingejali shida. Binadamu visa, wana mapenzi ya visa.
Najiuliza hili swali, sipati jibu kamili. Nachoongea wabongo, kimombo, Kiswahili. Tuongeze basi Kichina, tuzidi pata jina. Ni maringo nayo mabobish, wabongo tumwaga swaga, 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 swaga.
Masela wangu sema bewa, chewa, bewa, chewa. Eyo chuma ulete wanaotufanya makeke. Kukaa geto ndio zetu, chewa bewa ndio kampuni yetu. Nataka Show.
Wanamume ndio zetu.
Yo chege, twende jino kwa jino mwanangu, usiandikie mate wakati kuna wino. Usiombe wewe uishi maisha tunaishi sisi. Tunaishi maisha kiasi, ucheshi na uvumilivu wa dhiki. Baba kauzu mama ng'onda, kiuzushi uzushi bado tunalisonga.
Hatufuatili mambo wenzetu, tuna mind mambo yetu na kutimua kukamua kwetu ndio mwake sana. Yaliyojiri yamejiri, wamoja pasi mbili, wanafiki mtasubiri, wanyonge wote mtatia akili.
Heshima ya Bongo Flava.
Ndio, ndio.
Hey, hey, kule mjini shule kusantiliza henga riziki kudiabule. Hey, niko ndani ya simple sneakers za TMK. Chewa bewa ndo kampuni mama, tunataka kazi sisi hatutaki wasama.
Sana sana.
Chenjele kubwa Mungu.
Hapa kazi tu, kazi tu.
Atuongei sana front tuna mind tukuchana. Atuongei sana front tuna mind tukuchana. Mungu katupa uwezo, hakuna muda wa mchezo.
Heshima ya Bongo Flava.
Hapa kazi tu, kazi tu, kazi tu. No pain no gain. Toka jasho upate kula. Meneja kasema asifanya kazi na asile. Makamuzi ni yale yale, epusha kuwa na machale. TMK Temeke ndo kwetu ndo zetu. Usingizi hauji usiku wananing'ata kunguni. Inapanya nasumbua dalini mpaka uvunguni. Ndo maana tunenepe ucheki. Makauzi mwonda ndo sisi full beto kazini zaidi ni kuwa makini. Tulinyezika maskini sijui kisa nini, lakini usawa hata baba anajua kama unakaba. Vumilia vumilia mwanangu, utakuja kufurahia. Mateso akizidi jua neema inakaribia.
Ndio zetu, TMK ndio zetu, ndio zetu, wanamume ndio zetu, ndio zetu, wazee wa kazi ndio zetu, ndio zetu, wanamume ndio zetu.
Moja, mbili, tatu, twende. Yeah, hakuna swali, wengine wapo chakali, wengine wako blaze, nadhani wanatafakari. Kiwanja mukide, yani adhabu ndani ya pali, harufu ya mineli na perfume yo sijali. Bartender peleka white wine kwa Brenda na Heineken Kombora ndio kinywaji ninachopenda. Ongeza kesto moto kwake Emson Kabogi na vibes za kutosha kwa dem wa Soggy Doggy. Fanya faster please, naona koli na kauka. Nijunge na macheese dancing floor imelipuka. Yo, cheza vizuri usimkanyage mwenzio, kisha rusha mikono yako hewani au sio?
DJ Dare.
Hii ni hatari, mashori wamezunguka. Ni zari la mentali, swadakta napata msuka.
East Africa Radio.
Hakuna gomvi, hakuna ngumi, amani imetawala. Masista do my brother man, hey, nani analala? Shake baby, shake baby, na sound ya hatari na kucheck baby, unavyojivinjari na mentali, nipo deck baby, na maana nipo chakari daybreak baby. DJ nipe mistari. Yo ladies, mikono juu, shake shake, wasijali. Yo masela ndani ya nyumba, rusha mikono juu, sabao kimentali. Blaze na Minelli misos ndani ya kiwanja maji wasijali. Kamata shori toka Jori Luka Club, piga story kwenye say so, say so, say so, say so.
Color Pics, Brother Manny Dooley Sykes, Pancho Latine, The Hot Records, Love Untouchable, New Money, Adoa Kadibari.
Unakaa sarasara hata mchana ujararafu, nataka wazuri kama Rashida Wanjara, mademu wazuri bongo, watu nabeba vinara kama wendo umeshindwa. Stop, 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 stop. Mane, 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 it's all about a Benjamin. Joe hapa nane, siwe kama haujamini. Usiku wa manane mpaka 6 in the morning mpaka wendo nasema stop, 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 stop. Mane, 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 it's all about a Benjamin. Joe hapa nane, siwe kama wewe haujamini. Usiku wa manane mpaka 6 in the morning mpaka wendo nasema stop. Waliolala watasimuliwa, walokuwemo watacheza na kuimba sema, anebani watakubaliwa, ipatini kwa wenye akili za kuzaliwa. Waliolala watasimuliwa, walokuwemo watacheza, anebani watakubaliwa, ipatini kwa wenye akili za kuzaliwa.
Heshima ya Bongo Fleva.
Aha. Ngwea. Chimbo Squad. Hii ni nyingine tena. Ni Bongo Record tena.
DJ Dare.
P-Funk. Come on. Ni geto langu tu linalowachingua madu, linalonipa chache juu, Kenya mpaka East Zoo. Ni geto langu tu linalowachingua madu, linalonipa chache juu, Kenya mpaka East Zoo. Ngoja tuanze na la East Zoo. Ukilicheki kwa nje liko simple tu, ila ndani jirani lina vitu fulani, yani mi mwenyewe sometime nalitamani. Carpet Ya stuli, meza, kioo, kitanda 8 kwa 10, marumaru mpaka kwenye choo, kimashine cha uzushi cha dry cleaner. Chumba cha kati kuna studio ya Keina, bafuni sinki hakuna, bali jacuzzi, spring kila chumba tuna check tu movie, ungo decoder, mwendo DSTV, bila TV na deck ya DVD. Bonge la mziki linatwanga tu CD na hakuna feni, full time ni AC na hilo ni la dom tu, achera da home Kenya wanachemba tunapokaa.
DJ Dea.
Geto langu tu linalowachingua madu, linalonipa chati ya juu, Kenya mpaka East Zoo. Ni geto langu tu linalowachingua madu, linalonipa chati ya juu, Kenya mpaka.
Heshima ya Bongo Fleva.
Chap. Mama, ukilicheki kwa nje liko simple tu, ila ndani jirani lina vitu fulani, yani mi mwenyewe sometime nalitamani hilo ghetto hilo, ambayo muuni yoyote ambaye analo sasa hivi mkono juu.
Yeah. Geto la Ngwea sio geto la mchezo rafiki yangu.
Ghetto kama gorofa.
Geto kama gorofa, geto fulani hivi, geto na nusu.
No,
Kwanza watu hawana time na kusubiri TV chumba kimoja, sebuleni, hadi chooni. Hadi chooni kuna TV yake.
Hatari.
Na michongo sio vile vingamuzi nini, michongo ni kwamba tumeconnect. Arsenal anapigwa unamuona uko zako bafuni.
Na hakuna fan. Full time ni AC hiyo.
Full time ni AC.
Amini.
Na kazi ya Ngwea ni katika zile kazi za rap au hip hop Tanzania ambazo leo sisi kama Planet Bongo ya EastAfricaRadio tumeiona ipo katika ngoma bora au ngoma pendwa za hip hop Tanzania tangu hii game imeanza.
Yeah. Sure.
Umesikiliza pia ngoma ya ECT East Coast Team hii leo pia.
Na hilo ni la dom tu, kumbuka. Hilo ni la dom.
Dom tu, acha la da.
Acha la da. Home Kenyama wanachemba wanapokaa.
Wanachemba tunapokaa.
Hatari.
Umeona bana, bonge moja la ngoma. Na hii ndio ambayo iliyomtoa Jemo. Anasema wakati kabla ya geto langu walikuwa akimpita Ngwea hapa Sinza. Kipindi kile watu wanapiga piga simu zile kuwapigisha washikaji nini, wanampita jamaa ana mashairi, unakuta counter book 3 4 zote kaandika tu. Anawachania mpaka mistari yao. Anawaambia jamaa, unajua wewe mkali sana. Kumbe naye alikuwa anawachora, anasema ngojeni nitoke mtajua balaa langu. Kwa hiyo ni katika kazi za rap Tanzania ambazo zimewahi kufanya vizuri sana. Big up kwa DJ Dea kuiwaisha pia hiyo segment. Twende na time, tunazo ngoma nyingi sana.
Oh yeah.
Umesikiliza pia kazi ya ECT East Coast Team katika ngoma bora kabisa za hip hop Tanzania kuwahi kufanyika. Kwa tutakuwa tukienda kidogo dogo mpaka tunaimaliza show saa 10 kule.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Hey, jamaa!
Oi.
Heshima ya Bongo Flava hewani kutoka East Africa TV. Tuko live pia kupitia facebook.com/EARadio. Tupo live pia kutoka Mwanza muda huu unatusikiliza kupitia 92.1 FM. Dula Planet JR Junior pamoja na DJ Dea 245. Leo heshima tunaipeleka kwa Nicko Track.
Yeah, of course, DJ Nicko Track.
Nico, yes, DJ Nicko Track, DJ wa muda mrefu sana ambaye amefanya kazi na baadhi ya wasanii pia, amesupport game ya Bongo Flava kwa muda mrefu sana.
Yeah. Yeah.
Atakuwa na story tofauti tu ambazo tunafaa kuzifahamu. Tukasema hapana, mlango wa pili tu mpaka hapa miguu miwili. Karibu tuzungumze, baadaye kidogo utamuona Nicko Track. Tafadhali baki nasi eh.
Oh yeah.
Sasa ngoma kadhaa alafu tuvute pumzi tumlete Nico.
Yeah, of course, of course. Ngoma kadhaa alafu tunavuta pumzi kidogo. Pita facebook.com/EARadio. Mwagia pia goma lako la rap, hip hop ambalo nalikubali la muda wote Tanzania. Instagram napatikana kama JR Junior TZ, Dula Planet, DJ Dea 255 yo, tunamwagika.
255 hivyo.
Heshima ya Bongo Flava, ya Bongo Flava. Planet Bongo, heshima ya Bongo Flava, ya Bongo Flava.
Nakupenda si utani, by sure I love, by sure. I love you baby, wangu wa ubani. Nakupenda si utani, by sure I love you.
We demu wangu, hata nyumbani kwetu anajua kwamba wewe demu wangu, yani oh, fresh yani. Usiwaze wala nini. Mac Diesel, brother kutoka Ilala alikuja hapa pia kwenye heshima ya Bongo Flava, tukampa heshima yake na wengineo wengi sana. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana.
Yeah.
Tuko na DJ Nicko Track. DJ Nicko Track tunamfahamu, amekuwa kwenye tasnia hii ya DJ kwa muda mrefu sana, amesaidia Bongo Flava, amefanya support yake ikawepo pale.
Yeah. Yeah.
Vijana leo ana Shine Town. Muda mrefu nimekuwa nikimsikiliza Nicko Track wakati tuko nyumbani tunafurahia vipindi na vitu kama hivyo.
Kabisa. Yeah.
Hapa pia nao tuwatambue. Nicko, mambo vipi mwanangu?
Bwana, mimi niko poa sana.
Freshi.
Nipo poa na nimefurahi sana kuwepo mahali hapa leo.
Amini, karibu sana na tumeona kuna kila sababu ya kupewa heshima yako brother.
Asante sana kwa hilo, asante kwa kuniangalia pia na kunigeukia kuona huyu kweli naye yumo.
Ndio. Nicko Track.
Yes.
Hilo jina kwa nini limekuwa Nicko Track? Kwa nini isingekuwa labda Nico au Nico Play au DJ Nico?
Nicholas, DJ Nico, DJ Nico.
Okay. Hii swali inaulizwa mara ya kwanza hapa ndani leo.
Pole, pole.
Lakini labda kidogo tu, Nicko Track ilipotokea ni pale ambapo truck inahusiana na kama gari kubwa. Katika utotoni, makuzi, katika zawadi ambazo nilikuwa napenda kuletewa mtu akisafiri, labda nikuletee nini? Niletee gari kubwa.
Ah, basi mimi nikajua track ngoma yani.
Sasa baadaye tukaja kuibadilisha. Lakini ilikuwa kwamba tulikuwa vijana kama watatu tumetoa zawadi,
Sogea karibu nikusikie.
mwenzangu mwingine aliagiza kitu kama kifaru, kwa hiyo kama let's say dura kifaru.
Mlikuwa mnamwagiza nani sasa na nawaletea vitu mzee au?
Kuna anko wangu alikuwa ni anafanya kazi TANESCO, alikwenda kusoma Russia.
Okay.
Kwa hiyo katika zawadi tulizo mimi niliagiza yani lori. Kwa hiyo katika zawadi zilizokuja lori toy.
Rolitoi.
Kwa hiyo katika zawadi zilizokuja mwenzangu ikaandikwa let's say Jimmy Pistol, Nico Truck.
Oh, track.
Sasa alivyozibrand zile, mimi sikutoaga ile lebo.
Ah.
Kwa katika mtaa mzima nilikuwa nikatembea nayo ile pale ndio.
Okay.
Niko track.
Yeah, ikawa.
Watu ndo akaichukua Niko track.
Lakini baadaye sasa mimi nikaja kuna sasa mimi nimeingia katika haya track kuyafanyia kazi. Soma track yale sasa. EU iwe A. Italeta maana zaidi.
Yeah. Ah, kwa hiyo ukatoa U ya ile
Okay.
A nikaigeuza tu.
track ya magari makubwa, ukaweka track ya ngoma.
Nikaweka A.
Kwa nini ulikuwa unapenda hayo magari kwa wakati huo na ulikuwa umri wako mdogo?
Kwa hiyo Nico Track.
Ulikuwa vina uhusiano gani?
Katika makuzi kila mitaa kulikuwa kuna michezo yake. Mimi nilikuwa napenda sana kugonganisha magari. Michezo ya kugonganisha magari.
Ndio michezo ya hatari hiyo.
Baiskeli na kugonganisha magari. Kwa hiyo nilikuwa natengeneza magari magumu, yani bonge la mbao nini, yani natamba kwamba nikifika sehemu nitagongana na mtu nitamvunjia vunjia gari lake. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana hiyo kitu.
Oh yeah.
Sasa hivi michezo umeshaiacha naamini, lakini ya kugonga gonga magari.
Saizi hapana.
Sasa hizi gonga ufurahi.
Saizi hapana.
Sasa hivi umekuwa mtu mzima kidogo. Nilipata taarifa kwamba Nico ushawahi kuwa, yani ushafanya fanya tua nyingi sana zamani na HK kitu kama hicho.
Ndio.
Au alikuwa ni nani mtu wako karibu?
Na Abubakar Sadiq.
Wakina Babaka, okay.
Mimi nilikuwa naenda na errors. Kimtaa mtaa, mtu wangu ambaye nilimtengeneza kutoka katika biashara nyingine mpaka kuingia kwenye hii tasnia ya entertainment ni HK. Ndio kijana wa mtaani kwangu.
Oh yeah.
Lakini mimi pia niliadapt haya mambo baada ya kuona nipo interested nayo, kuwasogelea watu kama Abubakar Sadiq na Abubakar Sadiq by then ilikuwa sio rahisi sana kumfikia. Mimi nilimjua Abubakar Sadiq kupitia Majay. Kipindi hicho anafanya shughuli nyingine kabisa, lakini alikuwa interested na mambo haya haya tunaona hapa. Kwa hiyo nilivyomwona Majay anamsogelea Abu na mimi nikamsogelea Majay, kwa hiyo tukawa watu watatu nyuma. Tukaja kuwa marafiki ambao baadaye tukaanza kufanya shughuli sasa rasmi.
Rasmi yani kuhusiana na muziki.
Ya baada lakini Abubakar Sadiq kufungua milango na kuona hawa kuna vitu ambavyo wanavyo. Yeye ana power yake katika media tayari. Akija kwa Nicko Track kipindi kile ndio fresh from school, toka zangu Makongo pale, na connection kubwa sana hapa town. Kwa hiyo ukitaka labda let's say fashion show katika show yako nitafute. Najua watoto wazuri kutoka Jitegemee, Shaban Robert hapo, Frozani, Kisutu, Jangwani. Kulikuwa na hiyo connection ambayo nilikuwa nayo kubwa sana.
Oh yeah. Kuna wakati mlikuwa mna umoja ma DJ hapa, unamuona Nicko Track, utamuona Abubakar, utamuona Majay, ilikuwa inaitwa kwa Fujo DJ.
Ndio. Yeah. Yeah. Kwa Fujo DJs.
Nini iliyowafanya mwe pamoja vile na mliweza vipi? Kwa sababu sasa hivi sioni mambo kama haya yakiendelea.
Okay. Mwanzo ilianza ushikaji. Ushikaji yani urafiki bila kuwa na kitu inakuwa kama hamna kitu. Nafikiri idea ya Bakari Sadiq kusema tuanzisheni kitu kama hiki, sababu yeye alikuwa tayari jina lake ni kubwa, hata angesema yeye kama yeye Abu, alikuwa hata akisema leo naenda Arusha kupiga show. Yani unajua sasa obvious Abu atakuja na wasanii wakali. Lakini akaamua kutoa chance pia kwa wengine kama sisi ambao tulikuwa bado tujatokea. Hata Majay by then alikuwa bado, na alikuwa na hadi Amebi alikuwepo, Lakini kilichotokea sasa kuunganisha kazi, kuunganisha watu. Then sisi ambao unatuunganisha, Abu yupo hapa IPP Media Radio 1, lakini by then anatuunganisha, tunaanza kuaminika aminika huko na wengine wengine, tunaanza kupata kuchukuliwa sasa, mtu anaona huyu kama ipo serious. Unakuta Majay anaajiliwa sehemu, Nicko anaitwa sehemu, anachukua kazi, lakini jamaa bado hakusema kwamba huu ndio mwisho, japo mmechukua mmeenda huko, lakini tunaweza kuunganisha nguvu kupitia huko huko mlipo, tukawa kitu kimoja.
Huyu yuko redio hii, huyu yuko redio hii, na bado wote umoja wenu ukaendelea official.
Yeah. Ikaleta maana zaidi.
Nini kilivunja ule umoja?
Kilichovunja ni mambo ya hela.
Hela.
Hapo hapo. Mchawi nani usimtafute?
Nani aliyetaka kuchukua hela nyingi kuliko wenzake?
Nikisema hela namaanisha ilifika step labda project inakuja mnafanya, wengine wanakuwa watu labda kupewa taarifa, wakati labda mwanzo mchakato mlisimama wote.
No.
Sometimes unatoa idea. Nakumbuka mimi hapa na utundu wangu ipo kichwani kwangu mpaka leo, nilikuwa mtu wa kwanza kutamka neno likizo time. Ikaja kuwa show moja kubwa sana, ilitoka kwangu na niliifanya katika udogo.
Yaani wewe ndio ulikuwa wa kwanza kusema vile.
Yani nilikuwa wa kwanza kusema vile na ikaifanya tamasha katika udogo wake, kwa maana nilifanya show Billicanas, alinisupport Taji Liundi kipindi hicho ni kama brother, nilimwambia nina idea hii, akaniambia yes, ni good idea. Kwa idea kama hiyo likizo time ki wanafunzi, akaniombea Billicanas pale, nikaunganisha wanafunzi baadhi, kitu kikao katika udogo, then tukaja kuleta kubwa likizo time, ndio hili ilikuwa inafanyika katika makumbi makubwa na viwanja pia.
Oh yeah. Nicko Track yuko hapa, tutakwenda kuvuta pumzi kidogo, tutapata mapumziko alafu tarudi kwa ajili ya hadithi nyingine nyingi sana. Heshima ya Bongo Flava ndio utaratibu wake. Tunajikumbusha mambo kadhaa. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, utakuwa unaikumbuka kwa Fujo DJ ambayo ilifanya vizuri, ilikuwa na kelele sana hapa mjini. Likizo Time tunaikumbuka pia.
Yeah.
Wakati huo utakuja kutupa picha zaidi ya mlivyokuwa mkifanya. Na sasa pia sioni DJ Dea akiwa na DJ fulani wa redio nyingine kwa umoja wao wafanye jambo.
Sasa
Kwa sasa hivi imekuwa kama ngumu kidogo, sijui kwa nini, lakini tutazungumza tukirudi.
ama DJ wa sasa mnalao.
Heshima ya Bongo Flava.
Bana, DJ Nicko Track tuliishia pale. Kwa nini Dea na wenzake hawana umoja? Sasa hivi kila mtu anavimba gigs zangu mimi pita hivi.
Okay. Game, mziki ni game kama wanamziki walivyo, pia DJs tunahitajika kuwa hivyo hivyo.
Oh yeah.
Game inawahitaji watu kama, lakini nitanguliza kusema RIP Moti. Game ya DJs inahitaji watu kama hao Moti, lakini pia mtu kama Abdiel ambaye ukiangalia kwa Fujo DJs hakuwahi kusemekana wala kutangazwa, lakini ndo aliyetuweka pamoja, ndo aliyetupa ofisi kwa mara ya kwanza. Kaeni hapa, mambo yenu andikeni humu.
Okay. Si watu tunawamiss kweli, ujue rafiki yangu. Kama tungekuwa tuko nao sasa hivi na mabalaa tuliokuwa nao vijana, mbona wangekuwa wanatukimbia humu?
Ingekuwa noma sana.
Sema turudi kidogo.
Abdiel tupo tunapishana naye tu.
Sasa miaka hiyo unazungumza unapewa ofisi ukae, mwaka gani ilikuwa?
Tunaongelea 2008, 2009.
Okay,
Kwa tunawahitaji watu kama hao.
Ndio.
Unaweza kuta Dea ana idea, ana mpango wa kufanya jambo fulani, lakini anaanzia wapi? You see? Akimuita mwenzake anakuta mwenzake yupo naye katika mashindano ambayo yeye hajui anatoka wapi.
Bwana.
You see? Hivyo yani kwa kila mmoja anajikuta yupo kivyake, anataka kushindana, anataka kuonekana, lakini all in all Dea ana test yake.
Watu wana compete sana kivyao vyao. Yeah.
Mimi hata nikimsikiliza asipopiga hata jingo moja, kwanza namsifia ni moja kati ya ma DJ ambao unaweza kuwa una drive hivyo usisikie hata jingo yake moja. Una enjoy tu.
Yule
Unajua yes, oh yeah.
Amini.
boss, yule.
Lakini kuna DJ wimbo mmoja jingo 18.
No, tafrani hiyo.
Kwa hiyo sishangai sana wasipoungana, sishangai sana.
Uoni kwamba nyinyi ilikuwa rahisi kuungana kwa sababu kama ulivyotuambia mlikuwa bado hamjaja, Abu pekee alikuwa yuko juu akajaribu kuwachukua wenzie. Ingekuwa tayari Nicko yuko kwenye peak yake ile, unadhani kungekuwa na urahisi huo wa kufanya kazi pamoja na DJ mwingine kutoka redio tofauti?
Yeah. Aha. Sasa hapo kilichopo, najibu swali lako kama nalikwepa.
Okay.
Si zamani, ukweli ni kwamba tulikuwa tunajua kabisa kuna huyu ni mkubwa, huyu anafuatia, huyu anafuatia, huyu anafuatia. Era ya ma DJs, mimi labda nikianza kusema ambaye nimemwona anapiga kazi.
Okay. Sasa hivi wakubwa wote usituletee habari hizo Nicko.
Ehe.
Vipi bwana?
Hata anayeanza leo mkubwa kabisa.
Amini.
DJ ambaye nimeanza kuona gigi zake, DJ wangu wa kwanza kwa ukubwa naweza nikamtaja Bonny Love, anayefuata John Dilinga. Then sasa hapo katikati ndio inakuja roster ya kina DJ Mackay, kuna G Lava, DJ Juice RIP. Hapo sasa kina 45 hapo ndo hapo. Umeona sasa hapo? Au hapo juu yetu kidogo akina Venture. You see, hiyo ni kizazi kingine ambacho sisi tulikuwa chini yake tena. Wanatoka kina Venture wanakuja kina Steve B tena, sisi tunasubiri hapo. Hapo kina Steve B ndo wanaingia ingia Majei kidogo katangulia tangulia, ndo hao wakina hivyo yani.
Sasa tuliokuwa nao sasa hivi washapitaga hizo kabla hawajakuwepo.
Wanahaso sana vijana labda.
Hicho sasa. Hii tatizo kubwa sana kwa DJ wa sasa kwamba Dea atakwenda sehemu atajiintroduce na thamani yake anajijua. Atasema kiasi chake ili alipwe. Atakuja huyo mmoja anajua kutumia laptop bila mashine. Ya nini hiyo? Mimi napiga wiki nzima.
Nipeni 200,000.
Kwa ile moja ya siku moja.
Hiyo mnataka kumpalea leo hiyo. Mimi nipeni Jumatatu mpaka Ijumaa.
Mpaka Ijumaa.
Hiyo. Kwa hiyo yani
Na watu wanalalamika.
sinasema ukweli.
Njoo tuambie bwana.
Dea, si ni kweli nasema?
Dea.
Nasema ukweli ama?
Tunaomba experience yako tafadhali. Maana nyinyi mnaozungumzwa ndo nyinyi.
Ehe.
Dea mshikaji wangu usitufiche, usitufiche.
Ni kweli kwa sababu sasa hivi utakuta unajua niona kuna siku mtu kaposti anapiga kuanzia Alhamisi hadi Jumapili.
Ndio.
Umeona? Sasa nikaanza kujiuliza Alhamisi mpaka Jumapili analipwa shilingi ngapi? Yaani kama ulienda ukataka 500,000 akwambia mimi nitapiga kwa laki laki, na maana hiyo siku tano anapata 500,000, umeelewa eh?
Yeah.
Kwa nini nyinyi hamna umoja kama wakati wakina Nicko Track wanafanya kazi? Unakuta huyu Abubakari huko Radio 1, Nico wakati huo huko Times, sijui ama J ilikuwa Magic.
Yeah. Magic.
Nyinyi vipi ma DJ wetu sasa hivi?
Hapa kuna kitu Nico alizungumzia hapa akasema wao zamani walikuwa wanaishi kwa level, unajua eh? Sasa hivi unaweza kukutana na yale yale tunarudi, unaweza kukutana DJ ana yupo kwenye bar ananyosha kweli na laptop.
Ndio.
Ngoma zote yani unamsikia kaingia Dully Sykes, kaingia nani, alafu watu wanaruka, umeelewa eh?
Yeah.
Mtu hawezi kukumbuka wewe. Kwanza akija anakuona tu, huyu Dea huyu. Yaani labda mtachapishana, labda wewe upo unafanya kazi East Africa basi, ila hapa kikubwa ambacho kinakosekana ni discipline tu.
Yeah.
Umeelewa eh? Zamani wa DJ walikuwa na discipline. Sasa hivi unaweza kumfundisha dogo. Juzi nilikuwa na kuuliza Dula, hivi mtu anaweza kumfundisha akakumbuka fadhila zako akasema sio lazima akumbuke, lakini hao walikuwa hawawezi. Wewe unawezaje kumuingia Nicko Track?
Lazima.
Unamfuata saa ngapi?
Kweli.
Hawezi kufundisha kirahisi rahisi hivi, lazima uwe na discipline. Kwa sasa hivi kumekosekana discipline na sisi ambao hata maana wakitoka hawa ndo tunafuata sisi sasa.
Kweli.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Na sisi tumekuwa rahisi sana kufundisha vijana, umeelewa? Mtu anakuja blaza nisaidie.
Sasa mbaya, sasa mbaya.
Tumekuwa rahisi kufundisha, umeelewa?
Fundishe vijana.
Lakini
Mbona hamna umoja? Tuwaoni? Ndio ninachotaka kusikia.
umoja hauwezi kuwepo kwa sababu ya discipline, umeelewa eh?
Hawana
Mimi naweza nikamtoa DJ mdogo nikafundisha vijana wangu kama watano. Baadaye wote wakapuruka, kila mtu akaenda njia yake. Wewe umetoka mimi bwana, mimi nimefundishwa na Dea.
kweli.
Basi kaa hapa chukua 50,000 anachukua. Wakati uliwekea mipango hoya mimi nawafundisha. Mkitoka hapa inabidi mpige kwa kiasi kadhaa ili twende sawa.
Sasa Dea, mimi nazungumza kuhusu wewe na DJ yote mkali sasa hivi ambaye yuko tofauti na wewe ulipo hapa East Africa. Yaani mnakutana mnatuandalia kitu tunakuja kufurahi pamoja. Ndivyo ambavyo walikuwa wakifanya wakina DJ Nicko Track. Kwa nini hilo haliwezekani sasa hivi? Ndio nachotaka kujua.
Yaani kwa nini haiwezekani la kuwa na umoja? Kwanza nirudi pale pale. Kwanza hiyo issue ya kukaa na hao ma DJs alafu na kukubaliana nao na kukubali kinachokuwepo, umeelewa eh? Kikubwa kinachotokea hapa, mkiandaa mfano gigi mkakubaliana na ma DJ wengine wote sawa. Ikitokea imepatikana hela ndogo, kwa sababu unajua mkishaandaa lazima mwekeane mipaka.
Okay.
Umeelewa?
Mnaweza kununiana sasa.
Lazima mwekeane mipaka. Bwana mimi kwa kuwa nitaweka hichi nitapata hichi. Wewe utafanya kazi hii utapata hivi. Ikitokea mkapata hela ndogo mtaanza ugomvi. Alafu mtu mwingine anakuambia da, mimi leo Jumamosi nilikuwa na issue zangu umeleta hapa afu naondoka 50,000.
Yeah.
Wakati mpo hapo kwa ajili ya kujenga. Kwa hiyo unakuwa hamna ule umoja huo.
Ngoja nikuulize swali Dea kabla hujaondoka.
Lakini
Unahisi kuwa na umoja kwa sasa, yaani kwa mazingira ambavyo unayaona, na kutokuwa na umoja, ipi na nafuu kwenu? Yaani ni wapi mtakuwa mnaishi tu vizuri bila tabu?
Kuwa na umoja ni nzuri sana, umeelewa? Ila sasa pia kuwa na umoja lazima uwe na huyu nani blaza Nico alisema hapa kuna watu wanashikaga mkono, umeelewa?
Oh yeah.
Yeah.
Kuna vitu unahitaji equipment, unahitaji sound, si unahitaji nini. Sasa mimi nikiunga umoja na DJ watatu lazima tuwe na budget fulani. Unajua tukienda kuanzisha sisi sehemu yetu ya kupiga, like say tunachukua sehemu tunakuwa tunapiga kila Jumamosi, lazima kuna vitu tuwe nazo, light, equipment, sound, umeelewa eh? Ndio kwanza napo. Sasa hiyo ni issue nyingine, budget pia inahitajika. Hapa ni vitu vingi, ofisi.
Jipange na wanao. So kama linawezekana kajipange na wanao.
Tajipanga na Nico.
Bwana.
Niko mkongwe, mbona mna ganda la ndizi?
Sasa tukaanza sisi.
Tunataka wale mnaojiita
Dula.
Oh yeah.
wachafu.
Hapo hapo. Itokee siku bwana. Dea ndio kaalikwa guest DJ.
Katika klabu ambayo kuna DJ ambaye labda wanaendana endana katika kutoka, atakachofanyiwa
Ndio. Nakuelewa.
jamaa anamaliza kila kitu. Kwa madai anapiga saa 7.
Bwana, alafu kweli.
Yaani ana make sure amaliza kila kitu.
Piga migoma mikali yote.
Bwana, kuna siku Blaza Lakeli alinihadisia, akamwambia alienda kupiga sehemu. Sasa yeye akawa anafuata. Yaani alikuwa na DJ lakini yupo katika level yake kama zungumzia Nicko.
Yeah.
Anakuambia ise, Dea, yani nimeingia hapa sielewi nipige nini.
Amini. Ulichosema Nicko ni sahihi sana.
Kwani ngoja ngoja.
Mimi nishaona hivyo vitu, amini.
Yeah. Mimi naelewa lakini DJ si disc joker, yani mtu anaweza akapiga mawe ukapindua meza
Yeah.
Naam.
kinamna gani? Haiwezekani hiyo kabisa, yani kwamba ikipigwa lazima upige ile ile.
Sasa katika sisi katika
Piga bolingo.
walotutangulia ukimpa mwenzako thamani, leo kaja Dea katika kiwanja ambacho unapiga ukampa thamani, naye ukaenda kwake akakupa thamani, mtazidi kwenda juu. Lakini mimi nikija kwako ukiniharibia, nawe ukija kwangu obvious.
Yeah. Lazima yani moja bila draw. Yani lazima nihakikishe
Umeelewa?
Haiwezekani.
yani
Hivyo.
5 na 5, 5 bila yani hapa lazima mtu afe.
sare na Mimi nishai kuona kuna siku nilitoka kama unavyosema hiyo sehemu nilikuwepo, alikuwa anapiga kijana DJ mzuri tu sasa hivi kutoka radio fulani hivi, akaja mwenzie ambaye ni wa kwangu mimi sasa kutoka hapa East Africa Radio.
Ndio. Ndio.
Na watu walikuwa wanapiga sehemu hii moja. Ya sasa sisi mimi nimeingia nimekuta jamaa anaendelea yule kutoka hiyo upande mwingine wa pili. Kwa hiyo nimekaa kidogo mwanangu naye akaingia. Lakini ona kilichotokea ni kwamba alienda wakazungumza, wakajipanga, wakapeana mfumo wa uchezaji mziki pale.
Ndio. Yeah. Ndivyo inavyotakiwa.
Ehe, kwamba bwana kutoka saa 7 mpaka labda saa 10 tutapiga hivi.
Tupige hapa maeneo haya.
Kutoka muda huu ndo sio ile kwamba mwenzako anaendelea huko unakula kilaji kwamba subiri uone. Maliza nakuja, unajua zile nakuja.
Yeah.
Kweli kabisa.
Nicko, kabla haujaondoka leo tuna discuss baadhi ya kazi za hip hop Tanzania ambazo zimefanya vizuri kwa muda wote.
Yeah.
Yeah.
Kuna baadhi ya ngoma tumeshazitaja, kuna Geto Langu la Ngwea,
Ndio.
ngoma kama East Coast Team hii leo na nyingine nyingi nyingi tu. Kwanza Unity Msafiri tunaiona pia hapa, GWM na Mr. 2 Yamenikuta na watu wa Hard Blasters, kuna ngoma kama Chemsha Bongo, Mamsap, Chuzi Limekubali. Wewe ni ngoma gani ambazo unaziona za hip hop Tanzania ukikaa ukazisikiliza unajua hizi hii ni bora kwa muda wote? Yaani sila kuanzia 2018 mpaka 93 92 kule.
Za hip hop.
Za hip hop, yeah, rap kwa maana.
Okay. Zipo nyingi ambazo zimefanya vizuri sana. Mara nyingi nilikuwa napenda sana kumsikiza J Mo. Nikisikiza ile albamu yake ile ilikuwa ni Ulimwengu Ndio Mama au Majukumu.
Ulimwengu, yeah, ulimwengu ndio mama, ulimwengu ndio mama.
Ile nilikuwa nasikiza albamu nzima.
Oh yeah.
Ile nilikuwa nasikiza albamu nzima. Nikirudi nyuma kwa mabrother ambao wamenitu inspire kama Kwanza UNIT, nilikuwa nasikiliza ngoma zao kuanzia zile Amani Amani. Sijui kama unajua wewe.
Amani amani. Ile sasa mwaka 82 hizo.
Amani Amani kama 91 92.
Mbali sana.
Amani hiyo Kwanza Unit kabla haijaja Msafiri.
Yeah. Yeah.
Alafu pia Blasters kuna ngoma zao zile, hiyo Chuzi Limekolea na nyinginezo.
Oh yeah.
Yeah. Na makundi mengine ya hip hop kibongo bongo, kuna watu wanaitwa Underground Souls, wakina Imam Abbas, mzee wa mitaa ya kati.
Yeah.
Kulikuwa kuna by then sio kikosi, alikuwa Hashimu aka Dogo.
Ashe mdogo.
Yeah, huyo alikuwa bora. Alishia kwenye ubora wake huo, sasa alistaafu na heshima yake. Kwa bado anaendelea kuwa bora. Wana hip hop wengine wengi tu wamefanya vizuri, wengi sana.
Nice.
Unajua akina Ngwea, hii era ya kina Ngwea hapa, ndo tunakuja kuona hawa wengine wengine wanakuja kurap Mastylish. Ngwea alikuwa kazi ile, sijui kubum kubam, alikuwa yani kama maze fulani, kama analainisha kidogo at least na wadada nao wavutiwe na aina hii ya muziki.
Na hip hop, yeah, na hip hop.
Yeah. Kulikuwa kuna makundi kama Wateule, ukisikiza watu kibao, unasema ah, jamaa idea neno tu watu kibao. Kwa hiyo tukienda posta nakuta watu kibao.
Yeah.
Waenda ofisini kwa mtu wanaanzia kwenye lift kuna watu kibao. Kwenye basi kutana na watu, unasema ah, hizi idea wamepata pata wapi? Kwa hiyo hip hop kama zile au University Corner,
Unique idea.
T-shirt na jeans.
T-shirt na jeans. Yeah. I said ni wengi akina Solo Thang kipindi kile vina utata. Sikiza.
Nyimbo ya Afande.
Afande Sele haitaki.
Nyimbo ya Afande.
Afu ni nzuri. Nicko Track, wewe hiyo era uliiona na ulikutana nayo. Unapomwona msanii kama Afande Sele anasema solo kuandika kitu, kamata, prata, rrr kama bata. Una feel vipi yani wewe ambao uliucheza muziki?
Aha.
Okay, katika techniques za mziki, ili jamii ikupokee, unataka ikupokee vipi? Unakuwa mtu wa message sana, unasahau vina na mizani, au unakuwa ndo kama hivyo? Mimi naweza kusema mpaka leo tajiri wa vina kwangu anaweza kawa ni Black Rhino. Inaweza kawa fahamiki sana, lakini jamaa yule naweza kupa ngoma zake mbili hapa, sikiliza. Jamaa na vina kati na mwisho, mwanzo, kila sehemu.
Yeah.
You see?
Yeah.
Kwa hapo kuna message, kuna hiyo flavor tu muziki. Afande Sele ni mtu wa message sana. Akisema haelewi kuhusiana na ile na mimi na data.
Na Afande amezungumza hiyo kwa sababu tunajua wale wanakuwaruzana muda mrefu tangu mkali wa Rhymes kipindi kile hawakuendelea tena kuzungumza vizuri.
Na hata mkimchukua P-Funk siku moja, wale watu aliweka katika ngoma moja, lakini huwezi kuamini kuna mtu alikuja kurudia baada ya kuona mwenzake kaingiza.
Nani huyo?
Katika wale wawili katika ngoma ya mtazamo,
Ambaye ni
Kati ya Afande na Solo Thang kuna mmoja alirudia.
atajibu P-Funk mkija kumuita siku moja.
atakuwa afande.
Kwa hiyo hili swala la hip hop Tanzania watu wamekuwa wakishindana kwa muda wote.
Atakuwa afande.
Kwa maana kwamba kila kizazi kilikuwa kina mtu anahisi kama mimi ni mkali kuliko.
Yeah. Hicho kipo miaka yote ipo, na ilishaikuja debate zamani, kuna watu wenye akili wakaiua haina maana. Ishafika step kwamba okay, kwani muziki umeanzia wapi? Zamani tunasema rap, lakini sasa tunaita bongo flavor.
Yeah.
Ishafika bwana, imeanzia wapi? Imeanzia wapi? Sisi wengine wenye akili tukaanza kuchokonoa sasa. Hii rap itakuwa imeanzia wapi? Itakuwa imeanzia Masaki kwa kina Marehemu Diro wa Kwanza Unit, au imeanzia Temeke kwa kina Chief Rams, wakina nani wakatokea kina Juma Nature huko?
Yeah.
No. Ama tuseme Kinondoni kwa kina Kibacha hapa wakatokea Madog Pose. Yaani kila sehemu, au Ilala kwa kina Mariam Adili magorofani pale. Na inatajwa pia katika ramani ya muziki wa Bongo Flava kwamba inawezekana ikawa ndo kitovu cha muziki.
Yeah. Yeah.
Sasa bado hatujapata na tuliishia hiyo debate katika by then pia yupo Mr.
Watu waliona yaishe tu isiwe tabu.
Two Mbeya huko anafanya.
Alafu kweli unajua wakati wakina balozi, alafu kweli unajua wakati mnajitafuta mjini pana watu hapo mbali na Dar es Salaam mita 800 huko.
Balozi yeah. Wanafanya. Upanga pia kuna watu wako wanafanya kwa hela zao, yani mtu ndo wanafanya. Lakini mwisho wa siku tunakuja kuangalia imeanzia wapi, hivi inaweza kasaidia. Inaweza kasaidia tukijua tulipotoka, then tujikokote, tujue tunaelekea wapi au tuendelee na hapa tulipo.
Yeah. Yeah.
Swali.
Swali zuri sana hilo.
Nadhani lazima tujue tumetoka wapi ama tumeanzia wapi ili tujue tunaenda vipi.
Swali zuri sana.
Ndio maana pia hata sisi leo tunajizungumzisha story kama hizi. Kwa nini tusingekuwa nazo kabisa?
Ukweli.
Vipi unavyoona yani jinsi ambavyo unampokea msanii ama msanii anavyokupokea akija kwako, kati ya kile kizazi cha wakati huo ambapo umekuwa ukifanya nao wasanii kadha wa kadha na hawa ambao tuko nao sasa hivi, unaona kuna utofauti wote ama unaona era ipi ambayo ilikuwa ikikufurahisha sana ama ilikuwa ikionyesha kabisa kwamba mimi niko kazini?
Yes. Okay. Na mmeniuliza swali zuri sana. Miaka 6 nyuma unakutana na kizazi fulani hivi cha katika huu muziki ambacho kilikuwa kina discipline sana.
Kinaoma.
Hawakuwa mtu kitu. Haikuwa tu kwa sababu ana ngoma ndo atakutafuta. Anaweza kutafuta kwa ajili ya issue, hata ushauri tu, bwana, hivi sijatoa ngoma siku nyingi, wakati huu ni mzuri kutoa ngoma. Wa sasa hivi kuna kitu ambacho wanacho ni ego. Kuna mwingine ana jeuri, jina analo tayari, mwingine ana visenti vyake, anaweza akamrubuni DJ hata ukikataa.
Yeah.
Yani ashauriki kwamba anakuja, Bob, ngoma yangu hii hapa. Ilianza kulia Jumatatu, vipi hiyo? Interview Jumanne napata. Yani hakuna chemistry.
Sasa tunafanyaje? Yaani tunafanyaje mwanangu? Yaani tunafanyaje mwanangu?
Hakuna chemistry.
Ingia tuma message.
Wewe tuma message tu.
Mwingine link unakutana nayo hewani kwa hewani tu. Ngoma ndo hiyo.
Hao vijana kuanzia 2012 kuja huku wameharibikia hapa yani.
Sehemu ndogo tu, tena wachache ambao
Kwani ubaya uko wapi nikikuletea wimbo na nikwambia urelease Jumatatu, naomba interview Jumanne? Kuna ubaya wote?
aha, hamna ubaya, lakini kuna ile, yani ile kwamba nafasi yangu mimi iko wapi?
Nafasi yako ni wewe kuupiga ule wimbo na kunipa interview.
Hajanipa hata muda wa kuusikiliza wimbo wake.
Ah, sasa nakupa Ijumaa, unaupiga Jumatatu. Au analeta Jumatatu hiyo hiyo.
Sometimes inakuja Jumatatu link asubuhi nini, so zinatokea days unakutana na ngoma.
Ah, hilo tatizo sasa.
Hey, nige nafasi yangu bwana. Blaza, ngoma umeionaje? Vipi tunakwenda nawe?
Okay.
Bwana, ngoma yako ndio kali, lakini maneno yana ukakasi kwangu, nitaedit huko kwingine sijui. Hivyo. Lakini kuna mtu yani kashapigilia msumari wake. Bro, ngoma ndio hiyo, tunafanyaje?
You see? Nipe nisikilize. Yaani kuna ile kusikiliza. Bado watu wakina AY wanaishi hivyo mpaka leo. Babu, ngoma unaionaje? Yaani hata kama umeipiga, watu wameipokeaje? Feedback. Yaani wamezidi kujiamini wasanii sasa.
Leo wacheni ma DJ jamani. Hebu naomba leo mtoe. Toeni ya moyoni.
Kuna swala moja kwa nigusie ni kuhusu na kuhusiana na wasanii wa sasa. Unajua ma DJs, hata ma DJ wa nje mara nyingi sana huwa tunahitaji ukileta ngoma, yani hata kutuma kwenye email ya ofisi tuipate beat, ngoma yenyewe pamoja na acapella, umeelewa eh? Lakini wasanii wa siku hizo wamekuwa wagumu sana, afu hilo wanalitambua, umeona? Yani mpaka umcheki mtu, bwana, mbona hujatumia beat wewe vipi? Umeelewa? Kwa hiyo kuna mistake kadhaa wanafanya. Yani unajua unaweza kutumia ngoma afu intro mbaya. Umeelewa? Yani intro mbovu kishenzi. Kwa hiyo unahitaji upate beat at least urekebishe ile issue.
Uedit.
Lakini hatumi usipopiga wewe babu vipi mbona nyimbo yangu haijalia? Sijaisikia, usinifanyie hivyo. Kwa hiyo kuna vitu inabidi wafanye. Yani wa make sure akituma nyimbo anatuma kila kitu. Ili wewe unaweka sawa vitu. Kwa sababu kukuta kuna
Pate sauti, beat chorus.
kikuta labda kuna maneno magumu kwenye ile acapella unaweza kucheza na beat pale ukarekebisha issue.
Oh, yeah.
Lakini
Alafu kuna kitu kingine na mimi naongezea. Kuna kitu kingine na mimi naongezea. Wasanii wa siku hizi mmekuwa busy sana.
Na Instagram hapo.
busy for nothing.
Mtu unamuomba, mwanangu, mfanya basi hata linto fulani hivi la Planet Bongo, hebu angamiza hapo ua.
Bwana.
Amna noma mwanangu, na sajua nitumie basi idea. Wewe vipi wewe uisikilize Planet Bongo, fanya tu.
Alafu alichokisema Dea, sometimes msanii anashindwa kuwa na hizo material zote.
Uswazi mwanangu.
Kutokana na ujanja ujanja wake labda aliotumia studio. Wengine wanapewa nyimbo wakasikilize ndio imetoka.
No.
Labda hajamalizana naye.
Hajalipia.
Mwingine hajalipia.
Hiyo sasa tunaita experience. Ndio imeongea hapo. Nicko, shukran sana bwana, na tunafurahi kuwa na wewe leo, na nachofurahi zaidi kuona bado unaendelea kufanya jambo ambalo umelianza muda mrefu kidogo.
Okay. Ni kweli kabisa. Sasa ndo nimeanza kazi. Zamani niko kama mshabiki, niko nafanya kama fan. This time around ndo nimeingia kwenye kazi rasmi.
Oh, yeah.
Yeah.
Pamoja sana mwenetu, shukran. Siku hizi tutakutana mjini mjini. Dea tunakutana naye viwanja, anagonga gonga.
Ndio.
Sikutani sana na wewe ama unakuwa mbali kidogo?
Bado. Deo anakutana naye, nikisikia ipo sehemu wanapenda kwenda kuangalia anavyofanya, kusikiliza. Mimi nilikuwa nimepumzika kidogo.
Okay.
Lakini this time around nitakwambia wana Dula sogea maeneo fulani, nitakuwa nafanya jambo langu lolote.
Oh yeah.
Huwezi jua.
Anytime mwanangu.
Yeah.
Kuna mfuasi aliuliza kuhusu msanii yoyote ambaye aliwahi kumtoa yeye.
Poa poa.
Kumbuka na anajivunia
Ah, yeah, of course, yeah. Msanii gani ambaye unamkumbuka ulimtoa?
Kumtoa. Okay. Kumtoa kwa maana ya kwanza kumwamini na kumpa nafasi, si ndio maana yake hiyo, kumpa nafasi afu akaonekana.
Yeah. Yeah.
Unajua hizo ni process tatu.
Ama ulishia kufanya naye kazi kama manager na nini?
Hizo ni process tatu kwamba kwanza unamwamini, unampa nafasi, alafu katika nafasi uliompa afu anaonekana.
Yeah.
Moja kwa moja sina mmoja kwa moja kusema huyu, lakini nimewahi kufanya kazi na mtu ambapo kwa wakati wenu mkienda kama homework, kila mmoja akaangalie. Nilifanya kazi na Dully Sykes baada ya kufanya albamu yake ya Salome ile. Sikiliza material za mule, quality na kila kitu. Then njoo usikize Handsome ambayo kwa namna moja ama nyingine nilisimamia kuanzia production, twenzetu huku, twende kwa huku, tusirekodi studio hii, turekodi hapa. Hiyo twende hivi, hiyo upigwe beat ya hivi. Yani mule nikikumbuka vizuri, album ya Handsome production zilifanyika studio mbili tu, Bongo Records na MJ Record. Nilikuwa nataka sana ubora. Kwa hiyo mnaweza kukuta tofauti ipo kwamba aha, jamaa alivyoshiriki na jamaa alifanya haya.
Ulikuwa unafanya hayo kama nani kwa Dully Sykes?
Dully, moja kati ya mtu ambaye tumeasona naye katika music. Mimi na historia pia katika music jamani. Labda nikiwa pia ni kisa changu cha kuchekesha ni kwamba nimewahi kutoka sehemu najiamini najua kuimba. Watu waliowahi kunitoa katika masuala ya kuimba imba ni nakumbuka kama wawili hivi. Siku moja kulikuwa kuna rehearsal. Zamani hata kama wewe ni mkubwa vipi, kuna show kesho, leo kuna mazoezi ambayo ukichemka kesho uimbi baba.
Yeah, kabla ya show hiyo. Amini.
J Junior chukua kutoka kwangu.
Yaani Dully Sykes
Ilikuwa hivyo.
Okay.
kakosea kala tu maandazi yamemkwama mafuta hapa, kesho aimbi.
Bas, huwezi kuimba kesho. Hata uwe nani, ilikuwa ni hivyo, rehearsal ipo. Nimekwenda pale kwa ajili ya mwenyewe, nilikuwa nataka kuimba kibao changu cha nje. Zamani si unaimba hata ngoma ya nje unapiga copy.
Ndio.
Kwenda pale jina langu vizuri katika listi bwana, wakaanza wasanii kuperform. Kaja Barnaba. So Barnaba, Banana Zorro.
Yeah.
Yo. Yaani jina langu limeitwa, mimi nikabidi nijifiche. Sababu baadaye kwa unaenda mimi sasa kuonesha macho ninacho.
No.
Nikajiona hata siwezi. Sasa Duli tukutana naye huko.
Wakana Yeah.
Duli by then watu walikuwa wana underestimate sana. Hapewi nafasi, yaani unaona kama bwana kausha. Hujui bwana tulia. Yaani anaimba na rap, ana ile Mr Chicks, yani anachanganya verses za Mr Chicks za kwake, anachanganya za Bidog Pozi, yani hivyo, lakini alikuwa anatafuta njia. Kama hiyo haitoshi, anaonekana kichaa kwamba huyu vipi? Anaimba nyimbo za watu, anafanyaje? Yani yeye misifa sifa tu. Kama haitoshi, anafanya breakthrough katika game, anaimba. Wasanii wakubwa, mwana Sesele. Umeona?
Yeah, ilikuwa noma sana ile.
Ilikuwa noma, anajikaza, anawajibu kwa kujaribu kama kurap kidogo, lakini tunamwambia no, sio kwako huko.
Noma sana ile.
Kwako huku huko ambapo watu wengi wamekujua. Watu wamekuponda, lakini Julieta ile twende kwingine. Anatoa ngoma inayofuata, anatoa ngoma inayofuata.
Amini.
Kwa ule ushikaji bondi ikaendelea. Akawa sasa ananiamini. Mimi ni mshauri mzuri sana. Hata akigombana na mtu usiku wa manane Duli. Niko kuna mtu kanizingua sana. Naambia okay. Cha kufanya wewe huyo mtu ondoka, afu kesho tutamfuata. Yaani kesho atatukoma. Maana yake kesho si siku nyingine. Duli kashaondoka, hajagombana na mtu, shughuli imeisha. Kwa ushikaji bond hivyo tulikuwa karibu kiasi ambacho mpaka sasa niko kwa nini unakaa Kinondoni?
Oh yeah.
Tuna kazi nyingi za kufanya Ilala, akanihamishia Ilala.
Okay.
Ya nikanihamia Ilala pale.
Ndio sababu ya kuja Ilala kumbe.
Kaa Ilala mtaa wa Tabora, kahamia mtaa wa Sadani, mtaa wa Kilwa, mtaa wa Dodoma, mtaa wa Mwanza. Kwa Ilala nikawa ni mwa confuse. Watoto wa Bungoni wanajua mimi mtoto wa kuchini, Ilala fresh.
Do.
Wa huko wanajua. Kwa nikapokewa vizuri. Kwa mpaka leo nikifika Ilala mzee mwenyeji baba.
Oh yes, DJ Nicko Track bana, shukran sana. Asante wewe pia ambao ulikuwa ukitazama live kupitia East Africa TV, tafadhali rudi redioni muda huu. East Africa Radio tunaendelea, tuna saa ya mwisho ya hip hop. Hip hop ya kitambo inasimamiwa na DJ Dare 255. Hivyo. Ebane. Niko pamoja sana mwanangu, asante bana.
Sana wanangu.
Oh yeah.